David Kampista, mambo vipi bro?
Bwana fresh, mambo vipi?
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe bro.
Na mimi nimefurahi kukutana na wewe mzee wangu. Wajina unajua Devi Kampista, David Felician. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha pia. Yeah.
Weekend hii ni ngoma ngumu wanasema. Yanga Afrika ni mwenyeji dhidi ya Simba Sports. Simba na michezo kama mitatu akipoteza dhidi ya Yanga na kama imemchafulia hivi kwenye dabi. Utakuwa ni mchezo gani ambapo Yanga imetoka kupoteza kwenye kutafuta tiketi ya hatua makundi dhidi ya Al Hilal Sudan. Lakini Simba yeye ametoka kufanya vizuri dhidi ya Diacosto wa Angola wale. Utakuwa ni dabi aina gani?
Itakuwa ni dabi nzuri sana kwa sababu kwa upande wa Simba wamepata ile morali ya matokeo waliyoyapata hivi karibuni, na ni kama timu yao imeanza kujipata hivi sasa. Yaani ukiangalia timu inavyocheza, confidence kwa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja, nafikiri Simba sasa wamerejea kwenye ubora angalau wanaweza compete na Yanga katika hali walionayo hivi sasa. Yanga kweli walikuwa wameseti standard yao kwenye dabi. Tunafahamu Nabi tangu ametua Tanzania, mechi ambayo walipoteza nakumbuka ilikuwa ni ya Ngao ya Jamii kule Lake Tanganyika Kigoma. Lakini baada ya hapo amecheza mechi takriban 5 za mashindano yote, ameshinda mara 2 kwenye Ngao ya Jamii, ameshinda moja ya fainali ya FA, sare kwenye ligi kuu mara 2. Kwa hiyo unaona tayari Nabi alikuwa amesha set standard namna anavyoikabili dabi ya Kariakoo. Lakini amekuja Mgunda ambaye ni Mtanzania, ni mtu ambaye anaijua dabi hata kabla hajawa kocha wa Simba, ni mtu ambaye anajua kuwatumia wachezaji ambao ni wazawa. Wachezaji unajua wazawa mara nyingi kwenye dabi wanafahamu tamaduni za dabi. Kuna kipindi fulani nafikiri kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa Simba ni kwamba Simba ilikuwa ina wachezaji wengi wa kigeni wenye ubora, lakini ambao tamaduni za dabi walikuwa wanazikosa, na unaona kwamba wenye ubora walikuwa ni wengi wa kigeni ambao ndio walikuwa wanapata nafasi kubwa ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa muda huu unavyozungumza, Juma Mgunda ni mtu ambaye amewapa nafasi wachezaji wazawa wengi sana. Tazama Mzamiru Yassin, tazama mtu kama Aishi Manula, tunafahamu ndio ni number 1, kwa hiyo amekuwepo pale. Naamini uwepo wa kina Jonas Mkude ambao naamini wanaongeza experience ingawa hawajawa na nafasi ya kwanza mara kwa mara, lakini ukiangalia vijana wa kizao wengi wengi amekuwa akiwapa nafasi kubwa. Kumekuwa na uwiano mkubwa sana wachezaji wazao na wa kigeni kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa uwepo wa wachezaji wazao ambao wanafahamu nini maana ya dabi, wanafahamu utani unavyokuwa pale ambapo mechi inakuwa imemalizika, wanaumia pia ukiachana na wachezaji wa kigeni, nafikiri itawaongezea kitu Simba kwenye kuelekea kwenye game hii ambayo tayari naona kama wamejipata. Kwa Yanga nafikiri kuna upepo mbaya umepita. Hawajaanza vizuri sana msimu licha walikuwa wakipata matokeo. Nafikiri maingizo mapya ya wachezaji ambao wamekuwa wakitegemewa zaidi wamechelewa kuingia kwenye mfumo na kudeliver moja kwa moja ni kitu ambacho nafikiri kinamfurugia plan kocha Mohamed Nabi licha kwamba anapata matokeo kwenye ligi hapa nyumbani. So nafikiri ndio tunasema wakati mwingine wakati unafanya usajili kuingiza wachezaji ambao wengi wanakuwa wanawatarajia kuwapa matokeo pindi ambapo mambo yanakuwa tofauti kidogo, naiona kwa Yanga inajitokeza kwa hivi sasa. So timu nzuri Yanga, wachezaji bora sana, lakini kuipata ile team combination huku ukiwa na watu ambao wapo nje wakitegemea kwamba mashabiki wanatamani kuona kitu kutoka kwao pasipo kufahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni kama, yani unajua ni mchakato unatengeneza team. So nafikiri mechi inakwenda ikiwa 50-50, lakini kuna wakati huwa tunatengeneza judgment kwamba ukiangalia mechi ilivyo na Yanga walipotoka unaweza kuwapa mashaka Yanga zaidi kwenye mchezo huu kuliko Simba. Yaani unamuona Simba anakwenda kwenye mechi akiwa ni favorite zaidi kuliko Yanga baada ya muda mrefu sana kwenye dabi ambazo mara nyingi tulikuwa tunaiona Yanga inakwenda ikiwa na nafasi kubwa kuliko Simba.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.